Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mshindi wetu bwana hajataka mambo mengi. Sema kaniletea kunivimbia bwana champion. Mbona umenivimbia? Eh?
Nacheka kwanza kama jana nilipokuwa nacheka. Maana jana niliambiwa nicheke.
Nimependa.
Mwana unacheka, kaambia nacheka kwa sababu mtoto juu akishanunuliwa nguo za sikukuu unajua anakuwaje?
Anakuwaje mtoto kinuliongoza sikukuu?
Oya, shangwe tu.
Hebu angalia huko.
Shangwe tu. Yaani mtoto akinunuliwa nguo za sikukuu shangwe.
Shangwe.
Ila sisi hatunaga ushindi wa kubebwa bebwa. Si ni ushindi kazi kazi.
Kazi kazi. Kwa hiyo mimi unataka kuniambia kwamba judge amefanya nafasi yake kiufasaha majaji.
Kwa sababu tunachokifanya watu wanakiona. Yaani jaji wenyewe kwanza wanajua akiona timu hapo timu kocha. Wakimuona sio majaji wote Tanzania naweza nikasema ana kazi mbovu.
Ana kazi mbovu.
Ana kazi mbovu.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Hongera sana.
Asante
PMBet Ngumi Kitaa imewapa fursa vijana kama nyinyi kuweza kujiwezesha hapa na kuweza kuonyesha uwezo wenu kwenye ulingo.
sana.
Una maneno mangapi machache ya kuweza kuwaambia? Kwa sababu haya mapambano yapo na yataendelea kuwepo. Unawaambia nini?
Yeah. Mi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au una ushauri gani kwao?
Mi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama. Hamna tatizo lolote lililotokea. Ila kitu kingine kwa mimi nasema nawapa sana hongera kwa kuandaa mashindano kama haya kwa sisi vijana kuonesha uwezo wetu na vipaji ambavyo tunavyo. Ni bado tupo vipo vingi sana kwa jimu yetu, sio mimi tu, bado wapo wengi.
Bado wako wengi.
Ya, wapo wengi, sio mimi tu.
Okay, nakubali sana champion na
Na kitu kingine kwamba mpinzani kasema anataka kurudiana na mimi, inawezekana hajakubaliana na matokeo.
wewe uko tayari?
Mimi niko tayari tena, sio raundi 4, raundi 8 ya 6 yeye tu.
Raundi ngapi? Yeye atakapokuja ndo tunapompokea, au sio?
Ya ndio tutapompokea, yani iko hivyo.
Kocha! Bwana huyu kocha yangu bwana. Ni kocha ambaye mimi binafsi anani inspire kwa sababu anawasaidia vijana wengi na vijana wengi wanatoboa kwenye boxing. Hebu nipe siri yako kocha. Unaishi nao vipi? Kwa sababu inasemekana wengine wanasema uko nje mabondia ni watu wa majeuri, wakorofi, wanajisikia, wanavimba, maneno mengi. Wewe kocha ambao unaishi nao hawa mabondia, una maneno gani ya kuweza kuwathibitishia watu ambao hawajui boxing na siri za mabondia ambazo wanatakiwa kuwa nazo?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama alivyokuambia tumemaliza fight ya kwanza salama, bado kuna fight nyingine. Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunipa kipaji alichonigea, kwa sababu kocha kila mtu ana taaluma yake. Mwingine anaenda kusomea kocha lakini hana uwezo anaweza kuonesha ulingoni mabondia yake. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kanipa taaluma kwamba kile ninachokifanya kinaonekana. Kwa hiyo wasubiri kuona tena mechi ya baina Mazola na Kazumari.
Na tunaisubiri.
Sisi tupo kikazi. Kazi kazi.
Kazi kazi. Bwana, hiyo mechi unaipata wapi? Unaipata hapa hapa kupitia PMTV kwa sababu tupo live kabisa. Mapambano yetu yote yanaonekana humo. Hivyo basi unaambiwa mwambie rafiki yako na rafiki yako akamwambia rafiki yake. Ushindi ni wa kwetu na hatuzugi kwa sababu ushindi kwetu ni uhakika, au sio?
Ya, na tunatamba nao.
Na tunatamba nao. Lakini sio kwa vidole juu, ni kwa hapa tu.
Ngumi.
Nakubali bwana. Next time tutakutana, au sio?
Sawa. Hamna noma.
Haya, poa.
Ya.